Makame, mambo vipi?
Eh bana, poa poa, mzuka ni mwingi sana.
Shwari. Naona umetoka kiwananchi.
Kiwananchi nimevaa jezi ya Ikulu.
Kuna jezi Mlimani.
Jezi ya mlimani huko polini. Unajua kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Jezi mbaya huwezi kuzindulia Ikulu. Ikulu ya nani unaingia na yale majezi ya Simba yale? Unaingia Ikulu ya nani? Hata Ikulu ya Mama Samia ingii. Atakwenda Malawi. Atakwenda Ikulu ya nani kwa na ile mijezi? Yanga tutoe majezi kama ya Simba yale, hatuendi Ikulu yoyote, aibu ile. Ndio maana wamekwenda milimani ambako hakuna watu. Huko milimani baridi tu ndio wameenda kuzindulia, aibu. Ile jezi walotengeneza msimu huu kuzindulia polini ni sahihi. Huwezi ukazindulia mbele za watu, viongozi wenye heshima zao kama rais wa Tanzania, kama rais wa Malawi Chakwera. Hauwezi ukazindua jezi mbaya kama hizi za Simba pale.
Makame, tumeona Yanga mnaenda kucheza mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Ilikuwa mara nyingi kuwaleta timu kama Kaizer Chiefs ama timu nyingine kubwa ilikuwa ni story, aidha waje kwenye mashindano. Yanga mmewaleta kwenye mchezo wa kirafiki. Hii inatoa taswira gani?
Hatujawaita, wameomba. Maombi yalikuwa ni mengi, matimu kibao. Mamelodi alikuwepo kwenye maombi. Aliomba Mamelodi, Esperance aliomba, Wydad aliomba, lakini tukaona ngoja tuwakubalie hawa watu ambao tunalingana rangi. Hawa Kaizer Chiefs. Tuna kaundugu fulani hivi. Kuna biashara tutakuja kufanya mbele na hawa jamaa. Kwa hiyo urafiki tulioingia nao Kaizer Chiefs kipindi kile, hatujawasahau katika maombi yao. Timu 200 za Afrika ziliomba zije zicheze kwenye tamasha hili. Yanga tumemwona Kaizer Chiefs kwamba ndo timu kubwa, amechaguliwa naye, anashukuru Mungu bahati aloipata. Ukikubaliwa na Yanga hiyo ni bahati. Kwa hiyo amebahatika Kaizer Chiefs. Leo tunamdondoshea kipigo, hatujali ni mgeni, hatujali amekuja kwenye shughuli yetu. Moto uko pale pale, kushoto Mbappe, kulia Neymar.
Tuzungumzie Skudu Makudubela, Neymar.
Neymar huyo.
Watu wengi wanasema kama ball dancer, hadi wengine wanasema hata wasaidia Yanga, mchezaji wa show, wana nini la kuambia?
Mimi nawaambia tu kwamba sisi falsafa yetu siku zote Yanga ni spidi na magoli yetu tunapatia kutoka pembeni. Tulikuwa tunakosa huduma hizi kidogo, tulikuwa tunazikosa. Sasa huku kulia sasa hivi tumemleta Nzengeli ambaye ni Mbappe, kushoto tunamweka Makudubela ambaye ni Neymar. Huku Neymar, huku Mbappe, katikati pale moto utawaka. Yaani safari hii ni mwaka wa kisasi. Kama tulikufunga mbili msimu uliopita, safari hii ni tatu. Kama ulitufunga umekwisha. Waambieni wote waliotufunga, hata mechi ambazo hatukuzitaka, waliotufunga msimu uliopita, unaokuja ni moto balaa.
Simba huyo naye yumo.
Na timu iliyotufunga sisi tunaianzishia pembeni Mbappe, pembeni Neymar, kinawaka mpaka kieleweke.
Simba naye si yumo.
Makame, zoezi kubwa linapokuwepo kwenye wiki ya wananchi, ushindani mkubwa unakuaga kujaza uwanja. Wananchi ni kama hamjaamka leo.
Bado mida yetu wewe hujui mida ya wananchi.
Lakini sikukuu hii, maana tutajia mapema sana.
Ndio nakwambiaje? Bado mida yetu wewe hujui mida ya wananchi. Si hatupelekeshwi, mifumo imekaa sawa. Nenda pale kaingie, tiketi hazisumbui, unafika tu unaingia, watu wana tiketi zao walikata nyumbani. Kwa hiyo muda utaongea. Sasa hivi unaona watu wengi wanaingia na wengine wako ndani muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka kufikia mishale ya saa 11 au saa 10 tayari uwanja utakuwa umetapika ule pale.
Lakini ushindani umekuwa muda gani?